Taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya TAKUKURU mkoa huu wa Dodoma katika kipindi cha mwezi Aprili mpaka Juni mwaka huu wa 2025. Miongoni mwa maeneo ambayo taasisi hii imefanyia kazi ni kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na usimamizi wa fedha, ambapo imebaini katika mradi wa ujenzi wa barabara ya Kizota hadi Zuzu wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 70, baadhi ya wasimamizi wake wamefuja sehemu ya fedha kwa kugushi saini.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma imefanikiwa kurejesha kiasi cha shilingi milioni 32 na laki saba ambazo zilitoka baada ya sahihi za wajumbe wa kamati zinazosimamia ujenzi kugushiwa. Saini hizo ziligushiwa katika muhtasari wa vikao vya kamati na kufanikisha malipo kufanyika kwa mzabuni wa vifaa vya ufundi. Vifaa hivyo vya ujenzi vilikuwa vya mradi wa barabara ya Kizota-Zuzu SGR Station, mradi wenye thamani ya shilingi milioni 70 na laki mbili.
Eneo lingine ambalo taasisi hii imelifanyia kazi na kubaini upotevu wa fedha za serikali ni kwenye mnada maarufu wa Msalato hapa Dodoma, ambapo maofisa wa halmashauri ya jiji la Dodoma waliokuwa kukusanya ushuru wameshindwa kukusanya ushuru huo kama inavyotakiwa kutokana na kujenga mazoea na wafanyabiashara katika eneo hilo.
Baadhi ya watoza ushuru wa jiji la Dodoma wanatoa huduma kwenye mnada wa Msalato kuchelewa kufika kwenye eneo la mnada, hali iliyopelekea baadhi ya wafanyabiashara wa mifugo kupata huduma ya machinjio bila kulipa ushuru, hivyo kuathiri mapato ya serikali. Baadhi ya watoza ushuru kwenye eneo la mnada huo wamejenga mazoeo kwa kiasi kikubwa na wafanyabiashara wa mifugo, hivyo kupelekea baadhi ya wafanyabiashara kukwepa kulipa ushuru.
Taasisi hii pia imeendelea kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa hasa kipindi hichi cha uchaguzi mkuu.
Mikakati yetu ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya rushwa katika uchaguzi, hasa kwenye kipindi hiki kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali za serikali na sekta binafsi.
George Mbara, Dodoma.
UFM.